Afisa wa kundi la wanamgambo la Hamas alisema siku ya Jumanne kuwa mateka wa Israeli wanaweza kurejeshwa manyumbani kutoka Gaza ikiwa tu usitishaji wa mapigano dhaifu utaheshimiwa. Afisa wa kundi la wanamgambo la Hamas alisema siku ya Jumanne kuwa mateka wa Israeli wanaweza kurejeshwa manyumbani kutoka Gaza ikiwa tu usitishaji wa mapigano dhaifu utaheshimiwa. Alisema kuwa alipuuza lugha ya vitisho baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kusema kuwa nitaacha kuzimu kuzuke ikiwa hawataachiliwa mateka hao. Hamas pia imeanza kuachilia mateka wengine hatua kwa hatua, lakini ilisema siku ya Jumatano kwamba haitoachilia tena hadi itakapotolewa taarifa zaidi, ikishutumu Israeli kwa kukiuka masharti kwa kufyatua risasi mara kadhaa na pia kuzuiliwa kwa baadhi ya misaada huko Gaza. Rais Trump, mshirika wa karibu wa taifa la Israel, alisema katika kujibu kwamba Hamas inapaswa kuwaachilia mateka hao wote wanaoshikiliwa na kundi la wanamgambo wa Kipalestina ifikapo saa 9 mchana siku ya Jumamosi, au ingependekeza kufutwa kwa usitishaji mapigano kati ya Israeli na Hamas ulioanza kutekelezwa mnamo Januari 19. Vilevile, afisa mkuu wa Hamas Sami Abu alisema kwamba Israeli inakanusha kushikilia misaada na kusema imefyatulia risasi watu wanaopuuza maonyo na kutokaribia maeneo ya wanajeshi wa Israeli. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alisema siku ya Jumanne kwamba ikiwa Hamas haitoweza kuachilia mateka wa Israeli, basi ifikapo saa 6 mchana siku ya Jumamosi, usitishaji tete wa mapigano huko Gaza hautamalizika na jeshi la Israeli litaanza upya mashambulizi yake katika eneo la Kipalestina hadi kundi hilo la wanamgambo lishindwe. Hayo ni maneno aliyoweza kuyasema waziri huyu Benjamin Netanyahu ya kwamba ataweza kuanza upya vita kushambulia hao wa Palestina, kundi la wanamgambo wa Kipalestina huko hadi kundi hilo lihishe kabisa, lifutwe kabisa. Lakini pia aliendelea kwa kusema, kwa kuzingatia tangazo la Hamas la uamuzi wake wa kukiuka makubaliano ya kutoachilia mateka wetu jana usiku, niliamuru IDF kukusanya vikosi ndani na karibu na ukanda wa Gaza, Netanyahu alisema akizungumza baada ya mkutano wa baraza lake la mawaziri la usalama. Wapalestina na viongozi wengine wa Kiarabu wamesema kuwa Rais Donald Trump amewakasirisha sana na kuinua miongo kadhaa ya sera ya Amerika ambayo iliidhinisha uwezekano wa kusuluhisha mataifa mawili katika eneo hilo kwa kujaribu kuweka maono yake ndani ya eneo la Gaza. Eneo hilo la Gaza ambalo limeharibiwa na uvamizi wa jeshi la Israeli na halina kabisa chochote. Kuna uhaba wa chakula, maji na makazi pamoja na kuhitaji misaada ya kigeni. Amesema Marekani inapaswa kuwatoa Gaza, kuwaondoa wakazi wake zaidi ya milioni 2 wa Palestina ili eneo hilo ligeuzwe kuwa Riviera ya Mashariki ya Kati. Kuhamishwa kwa nguvu kwa watu walio chini ya uvamizi wa kijeshi ni uhalifu wa kivita uliopigwa marufuku na mikataba ya Geneva ya mwaka 1949. Wapalestina wanaogopa kurudiwa kwa kile wanachokiita naktaba au janga, wakati mamia na maelfu ya Wapalestina walikimbia na kufukuzwa wakati wa vita vya mwaka 1948 vilivyofuatana na kuundwa kwa Israeli. Israeli pia inakanusha kuwa walilazimishwa kutoka. Mtazamaji, usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uendelee kuwa wa kwanza kabisa kupokea habari zetu zinazojiri ndani ya taifa na ulimwenguni kote. Karibu sana.